Wenyeji Kenya walitoka nyuma na kuishinda timu inayoorodheshwa ya pili Tunisia mechi 2-1 kwenye siku ya pili ya mashindano ya kuwania kombe la Billie Jean katika uwanja wa Nairobi Club, huku timu inayoorodheshwa ya tatu Nigeria ikiandikisha ushindi wa pili dhidi ya Ghana.
Cynthia Cheruto Wanjala alikuwa wa kwanza uwanjani dhidi ya Ranim Rasil wa Tunisia kwenye siku ya pili ya kuwania kombe la Billie Jean. Rasil alimshinda Cheruto kwa seti za 6-2, 6-4 na kuipa Tunisia uongozi wa mechi 1-0. Angela Okutoyi alikabiliana na Shiraz Beshri na kuchukua uongozi wa alama 6-3 kisha alama 7-6 na kushinda seti ya uamuzi alama 11-9 na kusawazisha mchuano huo kati ya Kenya na Tunisia. Kenya ilinyakua ubingwa huo baada ya Okutoyi na Cheruiyot kuwashinda Beshri na Rasil kwa seti za 6-2 na 6-3 na kuandikisha ushindi wa mechi 2-1.
For me, yes, we started down 1-0, but I was just trying to not focus more on the scores, but just go out there and play my game and do it for the team and just enjoy being out there because this is the sport I love. And I feel like it worked pretty well, and just having the team around me and the crowd really helped me. So I would say it felt nice.
Hata kama nili lost my first single, it was a tough match and I put more effort. Nilifanya kile naweza fanya, but I lost. And doubles, I put more effort, work on my serve, zilikuwa zinaingia.
Kenya iliyoishinda Mauritius kwenye mechi ya kwanza jana inaongoza kundi B na itachuana na Burundi kwenye mechi ya mwisho ya makundi kesho baada ya Burundi kuilemea Mauritius mechi 3-0. Kwenye mechi nyingine, Afrika Kusini iliyoshushwa ngazi hadi kiwango cha tatu iliishinda Madagascar mechi 3-0 katika kundi A, huku Zimbabwe ikiishinda Namibia kwa mechi sawa na hizo. Aidha, Nigeria iliishinda Ghana huku Uganda ikiilemea Botswana. Mashindano ya tenisi ya kuwania kombe la Billie Jean yatakamilika Jumamosi hii huku mshindi akipandishwa ngazi kushiriki mashindano ya kiwango cha pili cha bara Ulaya na Afrika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.